Kiboko TV.
Bahati mbaya kwa Tanzania ni kwamba 15% tu mpaka sasa hivi. Ukienda kwenye takwimu inaonyesha 15% tu ya wananchi ndio wako kwenye hizi skimu za bima ya afya. Sasa tunataka kujua hao ambao wako kwenye hizi skimu kwa kiwango gani wanadhani hizi huduma zinazotolewa zinakidhi matarajio yao. Labda hiyo itasaidia baadaye kuonyesha kwamba nini kifanyike kuweza kufanya watu wengi zaidi wafikie, waamue kujiunga kwenye hizi skimu za bima ya afya, pamoja na kwamba baadaye itakuwa ni lazima kutokana na sheria inavyosema, na inakadiriwa kwamba kwa kufikia mwaka 2030 labda watu wote ndio wanaweza kujiunga na hizi skimu. Sasa tujue sasa hivi kwa kiwango gani watu wanaridhika na huduma zinazotolewa, kwa kiwango gani watu wanaelewa uwepo wa hizi skimu za bima ya afya, je, wanaelewa umuhimu wake na vitu vingine. Lakini mwisho wa siku lengo letu ni kuhakikisha kwamba yale tutakayoyapata, yale matokeo tutakayoyaona katika utafiti huu, basi tunayafikisha kwa wanaohusika ili iweze kufanyiwa kazi. Sasa ili kupata idadi sahihi ambayo itapelekea matokeo sahihi katika utafiti wetu, tutakwenda kwenye mikoa sita. Mikoa sita kwa maana ya kwa Tanzania yote, kwa maana ya Tanzania bara na Zanzibar. Kwa Tanzania bara tutakwenda Mbeya, tutakuwepo Dodoma, lakini tutakuwa Dar es Salaam, tutakuwa na Arusha, lakini kwa Zanzibar tutakuwa Mjini Magharibi, mkoa wa Mjini Magharibi. Lakini katika hii mikoa tunayokwenda tutakwenda sasa katika wilaya, baadhi ya wilaya, sio wilaya zote. Kwa mfano kwa Dodoma kuna Dodoma mjini, Dodoma jiji, lakini kuna Chamwino. Kwa Mwanza kuna Nyamagana na Ilemela. Dar es Salaam kuna Temeke na Kinondoni. Sasa ukiangalia jinsi tulivyochagua hizi wilaya katika hii mikoa ni kwamba tunaangalia maeneo ya mjini, lakini kuna maeneo ambayo yanagusa vijijini. Ukisema wilaya ya Chamwino naamini tutagusa baadhi ya watu ambao wako mjini. Lakini tukienda Mwanza tutaenda Ilemela, tutaenda na Nyamagana. Labda Nyamagana ni sehemu kubwa, ni mjini, lakini Ilemela inagusa sehemu ambazo ni vijiji. Kwa hiyo tunaamini tukienda hivyo tutapata mawazo ya wale ambao wako vijijini, lakini na wale ambao wako mjini. Lakini kingine ni kwamba tunategemea kufikia watu 1200. Idadi ya chini itakuwa ni watu 1200. Na katika hao tutagusa wale ambao ni wanufaika, lakini tutagusa ambao ni wanachama, sababu kuna wanachama wa hii mifuko, wa hizi scheme, lakini kuna wanufaika. Kwa mfano ukienda kwenye mfuko wa taifa wa bima ya afya, kila mwanachama anaruhusiwa kuwa na wanufaika wanne. Kwa tutatafuta wanachama, lakini vile vile na wanufaika. Na kuna madodoso ambayo tutatumia katika kupata taarifa, lakini tutafanya vile vile majadiliano katika vikundi, lakini vile vile na kutembelea maeneo ambayo tunaona kwamba tunaweza tukapata taarifa. Kwa katika 1200 ni wananchi, lakini vile vile tutafikia wale watu wa huduma, wanaitwa watu wa huduma. Na ukienda kwenye sheria inazungumzia wanachama kwa upande mmoja, wanufaika kwa upande mwingine, lakini vile vile inazungumzia na watu wa huduma. Sasa watu wa huduma wanazungumzia hizi zahanati, hospitali, lakini wanazungumzia vile vile maduka ya dawa ambayo yanatoa huduma kwa wale ambao ni wanachama wa bima ya afya na wale wanufaika wa bima ya afya. Kwa hiyo tunaamini kwa kufikia watu wote hao kama nilivyosema 1200, lakini na watu wa huduma, nadhani tutapata taarifa ambayo inaweza ikatupa mwelekeo nini cha kusema kwenye eneo hili. Lakini Tanzania ni mwanachama wa mkataba wa kimataifa unaohusu haki za kiuchumi, kijamii na kitamaduni. Mkataba ule unasema moja kwa moja kuhusu haki ya afya. Lakini Tanzania ni mwanachama wa mkataba wa Afrika wa haki za binadamu na watu, na wenyewe unazungumzia kuhusu haki ya afya. Sasa unapozungumzia mikataba ya kimataifa na Tanzania ni mwanachama, ana jukumu la kulinda, Tanzania kama nchi ina jukumu la kulinda hiyo haki ya afya. Katiba yetu bahati mbaya haisemi moja kwa moja kama nilivyosema. Lakini vile nimesema unapozungumzia haki ya afya Unazungumzia ufikiwaji wa huduma za afya kwa maana hospitali, ufikiwaji wa hizo huduma, lakini unazungumzia uwepo wa hizo huduma kwa maana ya uwepo wa hospitali kwa maana ya majengo, lakini unazungumzia wataalamu, lakini unazungumzia vile vile vifaa vilivyopo. Lakini unapozungumzia huduma haki ya afya vile vile unazungumzia uwezekano wa kuipata kwa maana ya kiuchumi. Sasa kuna gharama ambazo zinahusika pale. Sasa sisi tumedhani sasa kwa kipindi hichi tunajua jitihada ambazo serikali imefanya kuhakikisha kwamba kuna uwepo wa hizo huduma kwa maana ya hospitali zipo, kuna wataalamu, kuna changamoto zake, lakini angalau huduma ipo. Sasa ile huduma lazima ifikiwe. Sasa inafikiwaje? Tunajua kwamba kuna gharama kubwa sana kufikia kwa maana ya kuweza kwenda sasa hospitali kwenye zahanati na kupata ile huduma na kupata dawa zinazotakiwa. Sasa kufikia, tukadhani labda tufanye utafiti tuone kwamba sasa wananchi kama hizi huduma zipo wanazifikiaje hizo huduma. Na kama ulivyosema ni kweli kwamba wananchi wengi wako kwenye hizi skimu za afya. Lakini lengo la sheria huduma la bima ya afya kwa wote ni kwamba mwisho wa siku na inatakiwa hivyo kila mtu awe ipo kwenye huduma kwenye bima ya afya. Ndio maana hata bima ya afya kwa wote. Sasa sheria ndio imeanza 2023 mwezi wa 4 mwaka huu ndio imeanza kutumika, lakini lengo ni watu wote wawe katika hizo skimu za bima ya afya. Lakini bahati mbaya sana ni 15% tu ndo mpaka sasa hivi wako kwenye hiyo huduma. Sasa nini kifanyike labda ili angalau mpaka inafika 2030, labda tusifike 2030, labda ikiwezekana ifanyike mapema zaidi kwamba watu wote wawe katika hizi skimu ya bima ya afya.
Kiboko.